Jina naitwa Oscar Kissanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, yaani TCCIA kwa Kiingereza Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, ilianzishwa mwaka 1988. Lengo kuu la kuanzishwa kwa taasisi hii ni kuwaweka wafanyabiashara wote ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kuwekea mazingira bora ya kufanya biashara. Sekta hii au taasisi hii inashirikiana vizuri na serikali yetu katika kuboresha mazingira ya biashara nchini Tanzania. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo, yaani TCCIA, ina wanachama katika nchi nzima na wanachama hao wako katika makundi tofauti tofauti. Mojawapo tuna mwanachama anayoitwa Mico International Halal. Huyu ni mwanachama wetu ambaye ni mwanachama mzuri ambaye ameendelea kulipa ada ya wanachama TCCIA. Niko mbele zenu hapa katika kuwezesha ama kuhamasisha ya kwamba moja ya huduma ambayo inapatikana katika Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo ni utoaji wa vyeti ambavyo vinasababisha au vinasaidia wafanyabiashara wetu kufanya biashara nchi ya nchi. Kwa hiyo sisi tunatoa kitu kinachoitwa Certificate of Origin. Kwa maana hiyo basi, hawa ndugu zetu Mico International Halal ambao ni wanachama wetu, na wao wana cheti chao cha kutoa bidhaa hususan kwenye bidhaa zote, lakini hapo awali walianza na bidhaa ya nyama, lakini sasa hivi wanatoa cheti cha halali. Hao wenzetu wa Mico International Halal ni wanachama wetu, lakini walazi wao wakubwa ni BAKWATA. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Jambo lingine ambalo nataka niwashirikishe ni kwamba Mico International Halal Bureau wana maandalizi au wanakuja na kongamano lao ambalo litafanyika siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 ambalo linaitwa Tanzania Halal Business Summit. Hili ni kongamano la bure, watu wote wanaruhusiwa kuhudhuria na litafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nawahamasisha wanachama wote ndani na nje ya nchi wapatapo fursa hii wajitokeze kwa wingi ili kwenda kuhudhuria katika kongamano hili. Lengo la kongamano hili ni kuhakikisha kwamba ama wakapate elimu wanachama wote ndani na nje ya nchi ni utaratibu gani wa cheti hiki cha halali ambacho kinatolewa na kampuni ya Mico ili waweze kusafirisha bidhaa ambazo ni tofauti tofauti kupitia cheti hiki cha halali. Na niwaombe wafanyabiashara wote na wasio wafanyabiashara wahakikishe wanakwenda katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere siku hii ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika kongamano hili ambalo nina hakika wataenda kujifunza mbinu na taratibu za jinsi ya kufuata ili uweze kupata cheti cha halali. Nawakaribisha watu wote, na sisi kama Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA tuko pamoja nao na tunawaunga mkono kwa sababu Mico ni kampuni ambao walezi wao wakubwa ni BAKWATA Tanzania. Natoa shukrani kwa serikali yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufungua milango na nafasi mbalimbali pamoja na fursa katika kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania na hata hizi bidhaa zinakoenda huko ambapo kunapelekwa cheti cha halali zinafika bila matatizo yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.